Chama chetu na katika uwakilishi wa wanawake bungeni na katika halmashauri za serikali za mitaa. Hili ni jambo la pili linalohitaji kufanyiwa kazi ili tuweze kujiweka sawa kitaasisi. Katika hili ni lazima nikiri kwamba nimeshangazwa sana na mapokeo ya baadhi ya viongozi wa juu wa chama chetu. Sikuwahi kufikiri kwamba kwenye swala la ukomo wa madaraka ya kisiasa kuna baadhi yetu ndani ya chama ambao kwa kujielewa au la, bado wanatamani kuirudisha nchi yetu nyuma kikatiba kwa zaidi ya miaka 40. Kwa wasiofahamu au wasiokumbuka, ukomo wa madaraka uliingizwa kwenye katiba ya nchi yetu kwa kupitia mabadiliko ya 5 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano yaliyofuatia mjadala mkali wa katiba wa mwaka 1983-84. Mjadala huo sio tu ulipelekea kung'olewa madarakani kwa Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi, rais wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano, bali pia ulipelekea mabadiliko mengine muhimu katika katiba, hususan kuingizwa kwa hati ya haki za binadamu katika katiba na kufutwa kwa dhana ya chama kushika hatamu. Lengo kuu la dhana ya ukomo wa madaraka lilikuwa siku zote na limekuwa siku zote ni kudhibiti madaraka makubwa ya rais kwa kuhakikisha kwamba hawezi kung'ang'ania madarakani kwa zaidi ya kipindi kilichowekwa na katiba, na pia kuwezesha utaratibu wa kuachiana madaraka ya kisiasa kwa njia za kikatiba na za amani. Ni heshima kubwa kwa nchi yetu kwamba Tanzania ilikuwa nchi ya kwanza barani ya Afrika kuheshimu ukomo wa madaraka kikatiba wakati Rais Ali Hassan Mwinyi alipoachia madaraka kwa utaratibu huo mwaka 1995 baada ya kutumikia vipindi viwili vilivyowekwa na katiba kwa madaraka ya rais. Tangu mwaka 1984, ukomo wa madaraka umekuwa ni mojawapo ya nguzo muhimu za mfumo wetu wa kikatiba. Umuhimu wake umesisitizwa na tume zote ambazo zimeundwa na nchi yetu ili kuchunguza masuala mbalimbali ya kikatiba. Ndivyo ilivyokuwa kwa tume ya Jaji Mkuu Francis Nyalali ya mwaka 1991 iliyopelekea kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini. Na ndivyo ilivyokuwa kwa kamati ya Jaji Robert Kisanga ya mwaka 1998, kamati ya Jaji Mark Bomani ya mwaka 2003 na maarufu zaidi tume ya Jaji Joseph Sinde Warioba miaka 11 iliyopita. Aidha, kufuatia mabadiliko yaliyofanywa mwaka 2010, ukomo wa madaraka ya rais uliingizwa kwenye katiba ya nchi ya Zanzibar ya mwaka 1984. Ukweli ni kwamba katika bara la Afrika ni nchi chache sana zinazofuata mfumo wa rais mtendaji ambazo hazina ukomo wa madaraka ya rais. Orodha hiyo ya aibu inaongozwa na Cameroon ya Paul Biya, Equatorial Guinea ya Obiang Nguema Mbasogo, Congo ya Denis Sassou Nguesso, Uganda ya Yoweri Museveni na Rwanda ya Paul Kagame. Ndugu zangu na wananchi wenzangu, swali limeulizwa, je, ukomo wa madaraka unahusu marais peke yao? Hoja kubwa ambayo imetolewa na wanaopinga ukomo wa madaraka ndani ya chama chetu ni kwamba utaratibu huu haufai kwa vyama vya siasa, hasa vya upinzani, ambako uongozi wake hauna malipo na unahitaji kiwango cha hali ya juu cha kujitolea katika ujenzi wa chama. Hoja hii inatakiwa kuangaliwa kwa tahadhari kubwa. Kwanza, kama lengo la ukomo wa madaraka ni kudhibiti ving'ang'anizi wa madaraka na kuhakikisha utaratibu wa kuachiana madaraka kwa njia za kikatiba, ukomo wa madaraka unawahusu viongozi wote wa kisiasa bila kujali wanajitolea au wanalipwa mishahara. Kwa uzoefu wetu kama nchi, Tangu tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, ni viongozi wa vyama vya upinzani tu ndio ambao wameng'ang'ania madarakani kwenye vyama vyao kwa muda mrefu zaidi. Hatuhitaji kuthibitisha ukweli huu kwa kuwataja majina, lakini hili ni mojawapo ya madoa makubwa sana katika harakati zetu za kudai mfumo bora na wa kidemokrasia wa uchaguzi na wa utawala wa nchi yetu. Na sisi wote ni mashahidi wa jinsi ambavyo CCM imetutukana na kutukejeli mara nyingi kwa hoja kwamba vyama vyetu ni mali binafsi za viongozi wetu na familia zao kwa sababu ya kukaa kwao madarakani kwa muda mrefu. Kama hoja kuu ya kupinga ukomo wa madaraka kwenye vyama ni kwamba uongozi wa vyama vya siasa ni kazi ya kujitolea, wanaopalilia hoja hii wamenyamaza kimya kuhusu pendekezo langu la kuwa na ukomo wa madaraka katika ubunge na udiwani wa viti maalum, ambazo zote sio kazi za kujitolea bali ni nafasi zenye malipo ya mishahara, posho na marupurupu mengine. Ukimya huu una mshindo mkubwa. Kwa uzoefu wetu wenyewe na wa vyama vingine vya siasa nchini kwetu, badala ya kuwa fursa ya kuwajengea wanawake wote uwezo na uzoefu wa kuwa wabunge na madiwani, utaratibu wa viti maalum sasa umekuwa ni njia ya wanawake wachache kujijengea himaya za kimalkia ndani ya vyama vyao kwa kutumia fursa na mafao ya ubunge au udiwani ili kujihakikishia wanaendelea kuwa wabunge na madiwani wa kudumu wa viti maalum. Hii sio vyema na wala haiwezi kuwa haki. Wanachama na wananchi wetu, wake kwa waume, hawawezi kuendelea kufanya kazi za kujitolea kujenga chama au kuhakikisha tunashinda chaguzi ili kuwezesha na kufanikisha wanawake wachache kufaidi matunda ya kujitolea huko kwa kuwa wabunge au madiwani wa kudumu wa viti maalum. Kwa uzoefu wetu halisi kama chama, kipindi kimoja tu cha ubunge au udiwani wa viti maalum kinatosha kabisa kuwapatia wanawake uzoefu na uwezo wa kwenda kugombea ubunge wa majimbo kama wanapendelea kufanya hivyo. Na hapa naomba niwakumbushe ndugu wanachama na wananchi wenzangu, wabunge wa Chadema waliopata fursa ya kuwa wabunge wa viti maalum kwa kipindi kimoja na baadaye wakaenda kugombea majimbo na kushinda ubunge, wakiwemo Mheshimiwa Aida Khenani, Halima Mdee, Esther Bulaya, Esther Matiko, Pauline Gekul na Susan Kiwanga. Kwa kipindi kimoja cha ubunge wa viti maalum kinatosha kabisa kuwapa uzoefu na uwezo wa kwenda kupambana majimboni. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, naomba nirudi kwenye matukio ya mwaka 2024 unaoisha leo.